Mambo mambo, wapo mko poa, mko poa? Yes, watu wangu, najua hii hamjui kabisa, na wale wanajua ni wachache, lakini wameamua kunyamazia, maybe wanatumia hii kitu, lakini kwa wale wajui mtajua leo. Watu wangu, by the way, niko nataka mjue kitu moja of a product, the number one cosmetic product duniani ni whitening cream. Okay, so kuna mzungu fulani aliingia pale Western Africa na akaobserve vitu, akarealize kuna a lot of colorism amongst the blacks. So akirudi kwao akajua perfect, this is a great idea, this is a business opportunity hapa. Akagather few blacks pale na pale ni nini, wakaanza kumake a product ya skin whitening. Okay, akaisupply sana pale South Africa, Ghana, Cameroon, Nigeria. Yani alisupply, let me say the whole of Western and South African countries and Western African countries. And that's why watu wangu mnaona is the number one cosmetic product. Alafu pia akaingia pale Central Africa, akaingia pale Congo. Hey, Congo. So unajua the target kwa huyu mzungu ilikuwa wanawake, haikuwa wanaume. Lakini sasa iliturn kuwa pale Congo wanaume waliitumia more than target ya hao wazungu. Alright? So and of course watu wangu, unajua kila kitu yenye ina mwanzo ina mwisho. Okay, so okay, he came up with an idea of maybe helping some people, mostly ladies, kuboost ile self confidence yake and all this. Unapata hizi vitu ziko kwa familia. Oh, wewe unakaa hivi ni mweusi. Si wote ni weusi. Like why? So unapata hii kitu ina side effect kubwa sana, ni venye watu wajui. Unajua sasa before utumie kitu ni poa unaangalianga side effect ya kitu. And that's why ukinunuanga any product unaangalianga, the first thing unaangalianga nini? Yeah, I guess it right. Unaangalianga expiry date. But ni poa hadi hizi vitu za kupikia mnaangalianga hadi ingredients, angalia zimemekiwa na nini nini. Alafu unajua hapo kwa ingredients wanakuwa na mauongo mingi sana. So trust hizi vitu wanasemanga organic organic, kuna kitu kama hiyo. So hiyo kitu iko na side effect noma sana, unapata hadi inaleta hizi skin cancer. Mi si mtaalamu wa hizo vitu, lakini ni ukweli. And of course you see the end thing ya hii stuff mazee, wale washaitumia ukiwaangalia vile, unajua kama huwezi maintain manzee, acha. Kama huwezi maintain kitu acha nayo. So wale wanafika mahali wanashindwa ku maintain, inaanza kuwa affect na unataka kukua unakaa kitu ingine mbaya sana. Kaa vile uko, God alikuumba vile uko, and wachache watakuchukia for some nonsense reasons, and you should not care about that. Okay, sisi tuko hapa and we are the minority. Okay, yeah, nilikuwa tu mjue hiyo. Kwa wale wako wanajua, now you know. So watu wangu, straight kwa topic ya leo. Of course, mi nimekuwa niki review maswali maswali maswali, so that ni come hapa nizi analyze and to discuss of course. And but leo kuna one of us hapa Dubai ilikuwa vacation pale Kenya, of course na familia, and manzi after amekam hapa akanishow kitu manzi, kitu ikanibo sana sana, yani nilibo sana. So ikafanya hadi leo manzi sitaongelea story ya maswali maswali. I think I'll do it next week. Okay, so maswali ni mingi, kuna tumekuwa ukiuliza maswali watu wangu, nitaziweka hapo next week. Lakini so I know watu wangu wampendi sana nikiongea story ya siasa, nimekam kurealize hivyo, lakini mnafahamu, mna get context ya nikianza kuongelea hizi vitu, kwa sababu lazima kitu kuwa inatuguzia sisi na inaguzia sisi, let's say sisi kwa sisi. And so huyu beshte yangu alienda Kenya And alikuwa anataka, alikuwa of course na the whole month, akameet na beshte. So kuna mahali walienda one of club, ni club ama ni restaurant? Ni bar, ndo ziko kwa restaurant, na akakuwa denied access. Naongea about Kenya, si hapa Kenya. Akakuwa denied access 2024, white only, wazungu peke yake. Hey, at first nilikuwa fikiria maybe alienda maybe Tanzania kuna places na gava yao inakuwa imenyamazia mingi sana. Uganda sidhani wanaweza fanya hivyo, lakini watu wangu, 21st century 2024, kuna place huwezi ingia Kenya ati ni ya white peke yake. Hey. Okay, hizo place ziko hapa Dubai na wale watu mi silewi, lakini ukiuliza wale watu huenda kwa vilabu hapa Dubai, kuna club fulani hapa sitaitaja jina, ni popular sana hapa Dubai pale DIFC. Hiyo klabu inakwanga na a limited number ya watu weusi. Kuna mtu alikuwa na argue anasema hapana, wanachukuanga wazungu watano, wa Asia watano, wazungu watano. Hakuna kitu kama hiyo, ni sisi tu wana limit kwa limitingi ama jamaa wengine. Okay, so and of course mi nikitaka kujua kitu huwa siangalii kwa mtandao, mi huenda tu naulizia tu. So I met one guy mwenye anafanya kama bouncer and of course yule mtu anakufukuza anakuanga mtu wenu, sad sana, lakini of course we have to understand him juu yeye anafanya job manze, right? So nikamuuliza tu, kamuuliza na hii issue kwa nini manze, nini inakuwa mbaya, wani walishaitwa vita ama nini? So huyu jamaa akanielezea, akaniambia ni Mnaija, akaniambia mostly mwenye hiyo club of course ni mzungu, ako na believe ya ukikubali biashara yako ama resto ama club ijae watu weusi inakaa kinda cheap. Hiyo ndo aliniambia. Shocker manze, that was a shocker. Turudi pale Kenya, kuna resto fulani I think ishaiandikwa kwa mtandao ikubali watu weusi waingie huko ndani, na ni resto ilikuwa na lot of investors. It wasn't someone, of course mzungu ndiye alikuwa na majority ownership, lakini some of investors kwa hiyo resto walikuwa Waafrika wetu, wengine wako kwa siasa, and yet the same place una invest watu wenu hawezi ingia. Let me tell you watu wangu, Kenya yetu kusema tu kweli imejaa dinosaurs, looters. Yani hao watu, kuna watu yani akiamka asubuhi anafikiria tu tumbo yangu venye itakuwa. Kuna mtu tumbo yake, kuna mtu na don't get me wrong, kuna mtu haezi ona hata viatu, ni vile tumbo yake imekuwa kubwa. Ukimuuliza belt yako ni ya kala gani hajui, lazima akae a stretch aangalie, ni vile amekula wanyama. How manze, how? Watu wangu, man, I don't know, tusaidie, where are we going watu wangu? Like Kenya imespend for the last how many, let's say the last one month, ni kama ile shule mwalimu kama anataka ku waste time, kama mnaweza kumbuka, maybe wengi wenu wamkuwa mnajua, lakini mwalimu akitaka ku waste time alikaanza kuwa reshuffle hapo na pale, wewe usikae hapa leo, kaa hapa, kaa hapa. But the time na realize, oh, shift imeisha, nini inaitwa je, lesson yake ya 40 minutes imeisha. So one month imeisha, oh, huyu atakuwa hapa, huyu atakuwa, huyu atakuwa hapa, imeisha. Hivyo ndo mwaka itaisha, miaka 5 isha. Ah, mkunipea time, chance nifanye kazi yangu. Kenya imefika mahali sidhani kama hii ishai change, lakini bado iko. Ati hadi unaweza ingia in a certain office, you meet a receptionist, unataka kubook appointment to mdosi wake, of course anakwambia nibaie chai ili uone mdosi. Are you paid on commission of, I don't know. Hakuna mtu anataka kufanya kazi yake. Ni hayo tu kwa sasa.
Wacha nisiende sana, nitakaa tena ni kama najirudia sana, but it's sad if you think about it, it's so so sad. Mtu wetu hapa alienda Kenya mazee akakuwa denied access. Can you imagine? Anakuja Dubai, kuna place anakuwa denied access. Anaenda pale Kenya, pia kuna place anakuwa denied access. Of course airport unapatanga kwa wa Kenya kuna queue yao. Of course wale tourists wako na queue yao. Unapata queue ya tourists ndio inaenda sana kuliko ya Wakenya. Hapa national hapa, watu wangu, kama ushai kuja kwa airport hapa, kwa locals huwezi pata hata kuna mtu mmoja amequeue hapo. Inakuanga direct. Kwanza inakuwa ana scan tu ID yake done, anaingia. Imagine hapa kama resident, mimi hapa Dubai huwa sipangi line na tapingi tu ID yangu. Nikienda nchi ingine hapa Gulf, mi tap tu ID yangu naingia ama passport, whichever case. But nchi yangu lazima nipange line, alafu ule mtu ananihudumia anafikiria kama nisaidie haraka ama asinisaidie. They will always find reasons to waste time and you don't want people to call you out. Siku inakuja, it might take 100 years, but one day vitu zitaibadilika. Watu wangu, vitu ni mingi zina happen, ni God tu atusaidie, but we pale ulipo usikuwe distracted na vitu kama hizi. We try tu bahati yako kwa kila kitu yenye unataka, kwa desire zako, anything that you wanna do, do it, go for it, knock the doors, and one day you never know,